Mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena, siku ya Jumatano 21 Disemba mwaka wa 2022. Wanafunzi walifanya mitihani ya kitaifa ile ya darasa la 6 na darasa la 8 mtawalia. Lakini siku zote tunasema hayawi hayawi yamekuwa. Leo hii yule waziri wa elimu Ezekiel Machogu ameweza kutangaza rasmi majibu ya mtihani wa darasa la 8. Na mimi hapa Salma binti Athmani nasema kongole sana ama hongera kwa yule mwanafunzi ambaye ameibuka kidedea kwa kujinyakulia alama 431. Jamani, mambo yalikuwa mengi, wakati ulikuwa kidogo. Lakini hata hivyo pia majibu ya mwaka huu yamekuwa tofauti kidogo, kwa kuwa yule aliyetangazwa hajatajwa jina, shule yake haijatajwa. Kwa hivyo sisi kama wadaduzi, wadavuzi na wachanganuzi bado tunadavua davua kuangalia ni nani na ni wa shule gani, lakini mambo yamekuwa tofauti kidogo na hapo awali, kwa sababu najua kwamba hata wewe mtazamaji wangu mpendwa ulikuwa pale unasema kwamba nasubiri wale top 5, wale top 10, the best top 10 schools, lakini Ezekiel Machogu amefanya tofauti. Mbali tuna hivyo, tunasema pia hongera kwa wanafunzi wote waliofanya mitihani ya darasa la 8 na vile vile pia ile ya KPSEA, yani grade 6, kwa kuweza kukalia mtihani huo. Sasa basi, siku hii ya leo tunazungumzia kile kitengo chetu cha tusije tukasahau. Mambo ya mitihani tumeweka kando, tunaangalia, tunakumbushana tu kama kuna mtu pengine amesahau kitu na aliahidi. Sisi tuko hapa kwa kukumbusha tu wale waliozungumza na kuahidi na kusahau, kwa niaba ya gazeti la Taifa Leo. Sasa basi, katika hiki kitengo chetu cha tusije tukasahau siku hii ya leo, tunamkumbusha Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Arap Ruto. Mnamo Septemba 12 mwaka huu, Rais William Ruto, siku moja kabla ya kuapishwa, aliahidi kupambana na magenge ya matapeli ambayo hunyanyasa wafanyibiashara wa miraa nchini, hasa wanaouza zao hilo nchini Somalia. Hiyo ndiyo iliyokuwa ahadi ya Rais William Samoei Ruto ya kwamba atapambana na magenge yote ya matapeli ambayo yananyanyasa wafanyibiashara wa bidhaa ya miraa humu nchini, hasa wale wanaouza bidhaa hiyo nchini Somalia. Aliahidi kufanya hivyo ndani ya mwezi mmoja baada ya kuingia Ikulu. Hiyo ndio ilikuwa ahadi yake. Mwezi mmoja tu atahakikisha amepigana vita na wale magenge wote ambao wanatapeli na kunyanyasa wafanyi biashara wa miraa humu nchini. Akiongea katika ibada ya shukrani katika eneo bunge la Igembe Kusini, kaunti ya Meru, Daktari Ruto alisema serikali yake itahakikisha wakulima na wafanyi biashara wa miraa wanafaidi. Tunamkumbusha mpaka pale alipokuwa anaongea katika ibada ya shukrani katika eneo bunge la Igembe Kusini, kaunti ya Meru, akasema serikali yake itahakikisha ya kwamba wakulima na wafanyibiashara wa miraa wanafaidi chini ya uongozi wake. Lakini zaidi ya miezi mitatu baada ya rais kuanza kuhudumu, wafanyibiashara wa zao hilo bado wanapunjwa na magenge hao hao ambao Daktari Ruto aliahidi kuwaangamiza ndani ya mwezi mmoja. Tunasema hivi, aliahidi akasema ndani ya mwezi mmoja atahakikisha yale magenge yote ya uhalifu yanayonyanyasa wafanyibiashara wa miraa amewasambaratisha ili wale wafanyibiashara wa zao hili la miraa waweze kufaidika. Lakini sasa ni miezi mitatu, leo hii tukizungumza na wewe ni siku ya 100 ya uongozi wake kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, lakini hajaweza kufanya hivyo, na bado hadi leo wafanyibiashara hao wanaendelea kunyanyaswa na kupunjwa na magenge hao ambao waliahidiwa na rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya kuwa wataangamizwa chini ya mwezi mmoja.
Wauzaji wa miraa katika mataifa ya ng'ambo bado wanalalamika kwamba wanatozwa ada ya shilingi 550 ya faida wanayopata kwa kila mfuko wa kilo 50 ya miraa wanayouza nchini Somalia. Kwa hivyo bado ada inatozwa ile ile ya shilingi 550 kwa kila faida wanayopata kwa kuuza bidhaa hiyo nje ya nchi, hasa nchini Somalia. Na tunasema ya kwamba pesa hizo zinatozwa na madalali jijini Nairobi na Mogadishu. Mwenyekiti wa wafanyabiashara wa miraa wa Nyambane Nyamita, Bwana Kimathi Munjuri, sasa anamtaka Rais Ruto kupitia Wizara za Kilimo na Biashara kukumbuka kukomesha uovu huo ambao unaendelezwa na madalali hao wanyanyasaji. Kwa hivyo, kupitia kwa mwenyekiti wa wafanyabiashara hao wa miraa ambaye anaitwa Bwana Kimathi Munjuri, anamtaka Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ahakikishe ya kwamba anakomesha uovu unaoendelea ndani ya biashara ya miraa. Siku hii tunasema hivi, Rais wa Jamhuri ya tano ama Rais wa Jamhuri ya Kenya aliahidi ndani ya mwezi mmoja chini ya uongozi wake atakomesha na kusambaratisha wale majangili wote wanaopunja wafanyibiashara wa zao la miraa hapa nchini, hasa wale wanaouza nchini Somalia. Lakini miezi mitatu baadaye hatujaona ahadi hiyo aliyoitoa kule Igembe wakati alipokuwa anatoa shukrani zake. Sasa tunamkumbusha Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ya kwamba ahakikishe anafanya hivyo, kwa sababu wafanyi biashara wa miraa bado wananyanyaswa na kupunjwa na madalali ambao wako si kisheria, yani wako tu wanapunja biashara hii ya miraa. Kwa hivyo tunamkumbusha tu Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ahakikishe anakomesha uovu ambao unafanyika ndani ya biashara ya miraa hapa nchini Kenya na vile vile nchini Somalia, kwa sababu wale magenge wanaoendelea kupunja biashara hii bado hajawasambaratisha kama alivyoahidi. Na hiyo ndiyo tusije tukasahau siku hii ya leo.